Tuondoke, wale tuko mbele ya jembe tuondoke tafadhali. Naona operator anamwelekeza waziri wetu taratibu, akitazama kwa karibu ni PS wetu Bwana Amos Gathecha, bila kusahau mjumbe wetu Mheshimiwa Karemba ambaye vile vile amevaa mbili sasa, ana white mbili. Mwakilishi wetu wa kina dada women rep wetu na kuvunja ardhi mbili. Ni dhahiri shahiri kwamba sasa Huduma Digital Center yetu tayari imekwisha anzishwa rasmi na waziri wetu DG wetu, CEO na hata mwenyekiti wote wakiwa mashahidi.
Oya, oya.
Nitaomba sasa kuambatana kwa msafara polepole tukiwa foleni hii.
Kaka, tuko hapa kaka, msitusahau.
So what's the procedure of transit? Oh, you're waiting. End of the month? Yeah. Not yet. Okay. What do you mean by payment? 300 or to be registered? Okay. Are you going to, what about the existing members? How much is fresh? Fresh. Okay. Are they coming to know? Hakuna kampeni inaendelea? There is. Kwa mashinani ama?
Wapi makofi ya waziri wetu Moses Kuria akikasakata rumba. Hata ukisikia muziki unashika, usiketi chini, unasimama unatengua mabega. Mwana wa Mperi.
Waziri, waziri we, mwana mberi waziri, waziri we, mwana mberi waziri, Mugambi we, mwana mberi Gathecha, Musanji we, mwana mberi huduma, huduma we.
Kwa wimbo wenu mzuri, tumeshukuru sana. Kikundi cha pili, mgeni wetu wa heshima siku ya leo, ni kikundi cha wazee wa hapa kwetu, wanaitwa wana Mofo Dramas, ambao wamejikakamua siku ya leo, siku ya huduma, wakasema watuhudumia kwa wimbo mmoja na tutashukuru. Karibuni sana wana Mofo Dramas.
Haya.
Tukiwapigia makofi mazuri, tukiwapigia makofi. Wow, kazi nzuri. Asante sana wana Mofo Drummers. Karibu sana gavana wa jimbo la Embu, Her Excellency Honorable Cecily Mbarire. Karibu sana gavana. Karibu sana, karibu sana. Karibu, karibu. Karibu sana. Thank you so much. Asante. Asante sana. Thank you. Asante sana. So naomba tutulie, tutulie wananchi watukufu, ndio tuweze kuendelea na ratiba. Kufika hapo natia kikomo hiyo nafasi ya kipindi cha matumbuizo. Asante sana kwa vikundi ambavyo vimepata nafasi kwa siku ya leo. Asanteni sana wananchi. So kufika hapo nataka nimpishe Bwana Gatone aendelee na ratiba. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Nyaga. Nitambue uwepo wa gavana wetu. Karibu sana Mheshimiwa Gavana Cecily kwa kujiunga nasi. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, nikubalie sasa nimwalike mkuu wa kikanda chetu cha Eastern Bwana Paul Rotich aweze kutukaribisha na kuwaleta wazungumzaji wachache. Karibu Bwana RC.
Asante sana MC, waziri wetu wa Public Service, gavana wetu, wajumbe wa bunge la kitaifa na wa county, DG wa NYS chairman, public servants wote ambao muko hapa siku ya leo, wananchi na sisi wote, hamjambo? Jambo tena. Hamjambo watu wa Embu, Runyenjes, jambo. Tuko na furaha. Basi waziri wetu, kwanza ningependa kukukaribisha. Wacha nikukaribishe Embu na Eastern Region kwa jumla. Tunashukuru Mungu kwa kutuleta hapa siku ya leo. Hii ni siku muhimu kwetu tukiwa watu wa Embu, tukiwa watu wa Runyenjes. Tunashukuru kwa sababu tumekuwa considered kupewa digital center ya kwanza katika Jamhuri ya Kenya. Na waziri, niseme ya kwamba shughuli ya leo ni muhimu kwa mambo mawili. Kwanza, itapunguzia watu wetu safari ya kusafiri mpaka pale Embu kupata huduma ya kiserikali. Watu wa hapa ni wakulima ya shubavu, wanalima chai, wanalima kahawa, na ile muda ambao wamesave kwa kupata huduma hapa nyumbani, hapa karibu kwao, ni muhimu kwa sababu watatumia muda mwingi kwa shughuli zao zingine za kibiashara na pia kwa mambo ya ukulima. Pia niseme ya kwamba waziri, kwa region yetu tuko na counties 8 na management ya Huduma Centers wengi, managers wengi wa Huduma Centers Jamhuri ya Kenya yote ni members wetu wa Ngao. Wengi wao ni assistant county commissioners, and I want to say that they have done a wonderful job. And Waziri, you will agree with me that we've run the Huduma Centers to the best of our abilities, and I believe the members of the public, our Kenyans, are getting quality service delivered through the Huduma Centers. Two, Waziri, mwanzoni hapo awali tumekuwa na outreach services ambayo imekuwa ikifanywa na Huduma Center zetu mbalimbali katika region. Nafikiri kitendo cha leo, kuanzia leo, kwa sababu tunaanzia Embu na constituencies zingine Kenya hii pia zitakuwa considered kwa digital centers, itapunguzia watu wetu gharama ya kusafiri kwa muda mrefu kupata huduma. Na counties kubwa kama zile za Marsabit, Isiolo, nafikiri siku zijazo pia wakinufaika itakuwa manufaa kwao, kwa wananchi, ili wapate huduma bora na kwa urahisi na kwa karibu. Waziri, singependa ni zidi hayo, ningependa tu niruhusu nimwalike chairman ya board ya NYS akuja aseme jambo, halafu utaniruhusu pia nimwalike PS wako ili akuja aseme machache. Asante.
Mheshimiwa Waziri na Madam Governor, all protocols observed. Yangu ni maneno mawili peke yake. Ya kwanza, natoa kutoka kitabu, kutoka barua ya Wathesalonika, First Thessalonians chapter 5 verses 16 to 17, ambaye nasema, "Be joyful always, pray continuously, and give thanks in all circumstances." So the first thing is to say thank you very much kwa waziri na kwa governor kwa sababu ya hii nafasi ya kuja kucooperate na kucollaborate na at ministerial level between Huduma pamoja na NYS. Kwa NYS, core ya masomo yetu ni uzalendo, patriotism. Na kwa hiyo tunaulizaga, who is a Kenyan? What is the national purpose? What is the national identity? And therefore tunafanya hiyo practice. Hiyo ndio ile kitu muhimu zaidi kabisa. Kitu ya pili ni juu ya nidhamu, discipline, the ability to do what is right and the ability to do what is right as a team. Hizo practices hapa kwa county ya Embu for the last 4 years tumetrain vijana 1768, na kwa hawa vijana kulikuwa na wasichana 523 na vijana wanaume 1263 also. Ile kazi tunafanya hapa, hii construction ya hii Huduma Center, kama ni million, say for example 24 million, milioni 8 zitabaki hapa Runyenjes. Because hao vijana kutoka hapa Runyenjes, masons, carpenters, joinery, all that watatoka kutoka hapa, na tutapatia mheshimiwa majina hiyo. Yeye tukianza kazi tutaanza pamoja. Otherwise hiyo peke yake ndio naweza kusema, na mwisho ni kushukuru waziri pamoja na governor. I think with that I'm supposed to request the PS to come and give his remarks. Thank you.
Waziri wa Ministry of Public Service Performance and Delivery Management, Mheshimiwa Moses Kuria, Governor wa hapa Her Excellency Cecily Mbarire, Mheshimiwa wa hapa kwenu Mheshimiwa Karemba, Women Rep wenu Mheshimiwa Njoki, nimeona speaker wa bunge la Embu, Regional Commissioner Bwana Rotich, Chairman NYS Bwana Mwaniki, General Mwaniki, DG wa NYS Bwana Tembur, County Commissioner wa hapa Bwana Obor, viongozi wote ambao wamekuja hapa siku ya leo na wananchi Muriaro, Muriaro renge. Haya, mimi nimefurahi sana kuja hapa siku ya leo. Nilikuwa naambia waziri 1994 nilikuwa DO wa Manyatta miaka 30 iliyopita, na wakati na baadaye nikarudi nikawa county commissioner hapa mwaka wa 2013 mpaka 2015, na hapa bwana waziri ndio nimalizia kazi ya field, ndio nikarudi Nairobi kufanya kazi huko Nairobi. Nimefurahi sana kuja kushuhudia hii sherehe ya siku ya leo ambapo tunaanza Huduma Center ambayo itakuwa ni ya 54 Kenya. Tuko na 53 sasa. Hii itakuwa ya 54 na itakuwa imewasaidia sana hasa kwa vijana, kwa sababu kutakuwa na ile tunaita digital center. Vijana wale wanajua kutumia kompyuta au wale wanataka kujifunza kompyuta watajifunza hapo. Kwa hivyo ni siku kubwa sana kwenu siku ya leo. Huduma Center kama vile mnajua ilianza mwaka wa 2013 na imeleta huduma kwa wananchi wengi sana Kenya. Kila siku Huduma Center zinahudumia watu 60 kila siku, 60,000 people every day. Huduma Center moja ya Nairobi pale GPO inahudumia wananchi 5,000 kila siku, na ni kumaanisha kwamba wananchi wako na imani sana na ile huduma, vile huduma inatolewa kwa Huduma Centers, na tunasema kwa sababu ya hiyo culture mzuri ambaye Huduma Centers wamekuwa naye, tutafunza wafanyikazi wote wa serikali vile watakuwa wakihudumia wananchi, ndio watu wapewe huduma kwa njia ambaye ni ya heshima. Kwa hivyo tumekuja hapa kushughulikia hii mambo leo, na tumefurahi sana, na tumefurahi vile mmekuja, na leo ni siku ya waziri, kwa hivyo sitachukua muda mrefu. Nitachukua nafasi hii kumwalika mheshimiwa wenu Bwana Karemba, alafu atatualikia wale wageni wengine. Na Karemba ni rafiki yangu, na tukienda bunge yeye ndiye chairman wa Labor Committee, na yeye huwa ananiita bunge, ananikaanga huko huyu. Ninaendaga kwa komiti yake, lakini tumefanya kwa kazi kwa heshima kwa sababu tumejuana miaka mingi. Kwa hivyo Bwana Karemba, congratulations for having this Huduma Center commissioned today.
Asante.
Karibu.
Asante. Asante sana Bwana PS, waziri wetu wa Public Service Mheshimiwa Moses Kuria, PS wetu Amos Gathecha, gavana wetu Mheshimiwa Cecily Mbarire, viongozi wote ambao mko hapa akiwemo MCA wetu Mheshimiwa Edu, Mheshimiwa Double N ambaye ni women rep wetu hapa. Pia tuko na mheshimiwa kutoka Kagaari North ambaye ni Mushangi Mwariama, CEO wa Huduma Kenya Mr. Mugambi Njeru, our county commissioner Bwana Obuo, our DCC na wale wote ambao umefika hapa na wakubwa wote wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Muriaro, Moyakenu, nisalimieni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Leo ni siku ya maana sana katika constituency yetu ya Runyenjes kwa sababu ya kuwa na wageni kama hawa ambao wamekuja hapa kwa sababu ya uzinduzi wa the first Huduma Digital Center in Runyenjes constituency today. Lakini kabla hata ninene maneno mengi, tuko na viongozi ambao wako hapa na ningependa wasalimiane kwa kifupi sana kwa sababu muda nayo umeyoyoma. Na atakayeanza ni mheshimiwa ambaye ni MCA wa hapa, Mheshimiwa Endu, njoo kwa upesi.
Asante sana Mheshimiwa Eric Muchangi, wa Regional Commissioner, County Commissioner, Mheshimiwa wetu ambaye ni mgeni siku ya leo, CS Honorable Kuria, Governor wetu, Governor Cecily Mutitu Mbarire, PS, viongozi wote ambao wako hapa siku ya leo, nikihifadhi itifaki zote, hamjambo. Murearo, Mwathani arogocwo. Thank you. Langu ni fupi. Kwanza ni kushukuru sana, kushukuru rais wetu kupitia CS wetu, kwa sababu siku ya leo kama watu wa Runyenjes tumefurahia kwamba leo kuna uzinduzi wa Huduma Digital Center ambayo itatuwezesha sisi ambao kwanza ni vijana tuweze kufinya kompyuta dola zitoke. Kwa hivyo tunafurahia kwa sababu pia Embu County imekuwa county ya firsts. Tunapata vitu mingi sana tukiwa kwanza, na tunafurahia ushirikiano ambao uko kati ya viongozi ambao tuliwachagua tukiwapenda, kutoka gavana wetu kushirikiana na MPs wetu, MCAs na wale wote ambao tunashirikiana nao. Kwa hivyo siku ya leo tunafurahia, tunawakaribisha sana hapa Runyenjes, msikie kwamba mmekaribishwa, na tunajua kwamba mambo mingi yataweza kutendeka kwa sababu tunaona maendeleo yakija. We know that they are going to have other infrastructure projects coming up, that we have the Digital Huduma Center, tutaweza kuwakilisha pia barabara zetu, na Runyenjes na Embu yote itaweza kuonekana katika ramani ya Kenya. Na kuna waheshimiwa ambao tuko nao siku ya leo, pia ningependa kualika waje wakawasalimie wale ambao tunahudumu nao katika bunge ya gatuzi la Embu. Tuko na Mheshimiwa Muchangi Mwariama Johnson, Mheshimiwa Kagari North, na tuko na mheshimiwa ambaye ni nominated MCA, Mheshimiwa Mary Kavinda. Na nitawaalika waseme jambo moja ili tumwalike spika wa bunge la gatuzi la Embu, Mheshimiwa Josiah Thiriko, pia aweze kukusalimia. Karibu sana mheshimiwa.
Mgeni wetu wa leo Mheshimiwa CS Kuria, gavana wetu, Mheshimiwa wetu mjumbe Karemba na itifaki zote na ndio wetu wa Musie Muyaro. Bwana asifiwe. Yangu ni kusema tu Mheshimiwa CS, najua Kiswahili kinasema mgeni njoo mwenyeji apone. Leo watu wa Runyenjes tumepona na watu wa Embu County tunakushukuru na tunasema chochote ambacho uko nacho pale Nairobi, ukipata nafasi leta tu. Sisi watu wa Embu tunajua kutunza. Na nikushukuru ile recruitment ilifanyika NYS. We thank you so much and your leadership, kwa sababu kila ward ilipata very good representation of around 12 people, 12 youths in every ward. So your leadership kweli ni mambo ya kufanya kazi, kama vile ulikuwa unasema chama chako kilikuwa chama cha kazi. Karibu sana Runyenjes, asante.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, CS Moses Kuria, the PS, Honorable Gathecha, my governor, Honorable Cecily Mutitu Mbarire, my area MP, Honorable Muchangi, my women rep na wageni wote wale mmekuja siku ya leo, all protocols observed. Andu a Runyenjes mwĩaro mwega rĩngĩ. Langu ni kushukuru PS na mheshimiwa wa area hii kwa kutuletea maendeleo tukiwa wa kwanza Kenya mzima. Undu ũcio ti mwega. Sisi kama wamama tumefurahi double double, sababu ni sisi tunaamka asubuhi, tunaenda tunataka huduma services, tunaenda all the way to Embu. Kazi yetu ya nyumbani imekwama, na sasa tukiletewa huduma karibu, mambo yetu itakuwa nywee. Watoto wale tunatumanga Embu tunawapea ngiri moja, sasa itakuwa 200 ya pocket money. Undu ũcio ti mwega ongia nduge ingemi cia mheshimiwa wetu. Thank you very much. God bless you.
Thank you waheshimiwa ambao wameweza kunena. Ningependa kwa nafasi hii kumwalika Mheshimiwa Josiah Thiriko, spika wa kaunti ya Embu, pia aweze kusalimia. Karibu sana spika.
My brother Mheshimiwa Edu, chief guest wetu Mheshimiwa Moses Kiarie Kuria, gavana wetu Gavana Cecily Mutitu Mbarire, host wetu MP wa Runyenjes Mheshimiwa Muchangi Karemba, our women rep Mheshimiwa Double N, our PS Amos Gathecha, and the entire Ngao National Administration and Security Apparatus, na andu etu a Runyenjes, MCA arĩa twĩ gũkũ, andu etu a Runyenjes na mũkethie mũrĩero. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza Waziri Moses, na kushukuru umetuletea Amos hapa. Kama hujajua huyu Amos, hata kama ni wa kule kenu Kiambu, pia ni wetu hapa Embu. Hapa ndipo alipata baraka, akaweza kutoka hapa akapanda huko juu. Na huyu Amos nitakwambia siri zake tukiwa hapo kidogo, ni mtu wetu na ni mtu hapa nyumbani. Hata ukirudi Nairobi usirudi na yeye, tutabaki hapa. Yeye anakunywanga maji na soda na nyama choma na iko, tutaenda kumnunulia. Kwa niaba ya County Assembly ya Embu, mimi nashukuru serikali yetu ikiongozwa na Rais William Samoei Ruto na kupitia wizara yako waziri, kwa kutuletea hii Huduma Center. Mama yangu amezungumza umuhimu wa hii Huduma Center hapa na itatusaidia. Ile naomba tu ni kwamba hata sisi katika county sasa tumedigitize services zetu. Ukipatia officers wa national government viti 10, tafutia pia officers wetu wa county viti 5, ili ile huduma hawa wananchi wanaenda kulipa kule Embu ya county walipie hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya, asante sana Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wengine ambao mmenena kwa kifupi. Sasa bila kupoteza wakati, ningependa kukushukuru wewe CS kwa sababu ya kuja hapa kuzindua hii mradi. Na waziri, wakati nilikupata pale bunge, wakati nilichaguliwa mara ya kwanza 2017, sikujua kwamba wakati moja nitakuwa nafanya kazi chini yako nikiwa mwenyekiti wa kamati ya leba na wewe ukiwa waziri wa public service. PS wetu Bwana Amos Gathecha, wakati ulikuwa county commissioner hapa, sikujua kwamba tutafanya kazi na wewe nikiwa mwenyekiti wa kamati ya leba ambayo inasimamia hii mambo ya huduma, na mimi nikiwa na wewe ukiwa PS. Tulijipata pale tukiwa marafiki, na hayo yote ni mambo ya Mungu. Lakini nataka kuwashukuru kwa sababu ya kuwezesha, kwa sababu yale mazungumzo tumekuwa nayo pale ndio imeweza kutuletea hii Huduma Digital Center hapa Runyenjes, na tunashukuru kwa sababu tumekuwa tukitumia muda mwingi sana kwenda kule Embu. Tunachukua siku karibu yote kupata huduma pale, lakini hii center sasa itahakikisha watu wetu wanatumia muda mchache na pia wanaokoa pesa yao. Jambo la pili, hii huduma itafanya hii mji yetu ya Runyenjes sasa ipate sura ya town ambayo inaendelea kama zile town zingine za Chuka na town zingine za Embu. Kwa hivyo tunashukuru kwa haya maendeleo, na hii Huduma Digital Center ni ya kipekee katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu iko na component ya vijana ambao watakuwa wanakuja kufunzwa pale kwanza, wale ambao wameona ramani ama picha ya zile nyumba tutajenga pale, wameona kuna mahali vijana watakuwa nafunzwa, alafu wakishafunzwa watakuwa naelekea mahali pengine kufanya kazi. Kwa ile mpango inaitwa Finya Kompyuta Dola Itoke. Hiyo itakuwa inafanyika hapa Runyenjes kwa sababu kule Amerika, Europe, Australia hauhitajiki kufika kule ndio ufanye kazi kule. Kama uko na internet, kama uko na kompyuta na kama uko na ujuzi, unaweza kufanya kazi hapa na upate pesa zako na uendelee kimaisha. Kwa hii digital center ambayo inajengwa, Huduma Digital Center inajengwa hapa, itakuwa na free wifi, public wifi.
Na itakuwa na hotspots kila pahali. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na ruhusa ya kukuja kufanyia kazi yake pale, na ni furaha kubwa kwangu nikiwa mbunge wenu na pia nikiwa kiongozi katika kaunti yetu ya Embu. Lakini Mheshimiwa Waziri, ningependa kukuomba, because this is a partnership between the public service, the National Youth Service and the National Government Constituencies Development Fund. Ningependa kukuomba hii mradi ikianza tu hivi vile umeianzisha, hii mradi isisimame, kwa sababu wakati mwingine tunaona projects zinaenda zinaanzishwa, alafu tunaona watu wanaondoka, alafu inakwama. Ningependa kukuomba waziri, kwa amri yako na kwa uongozi wako, hao officers ambao watakuja kusaidiana na sisi kujenga hii center wakae hapa, waijenge mpaka iishe na ianze kutumika. Na mwishowe, Mheshimiwa Waziri, na kuomba uongee na Mheshimiwa Rais wetu akuje afungue rasmi hii Huduma Digital Center ya hapa Runyenjes wakati itakamilika. Sijui kama nyinyi watu wa Runyenjes mtakubali hiyo. Ni murendo uguo atwitire president yarika agaoka kumivingura. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri, PS na CEO wa Huduma, ningewaomba leba ile kazi ambayo itapatikana hapa. Nimesikia mwenyekiti hapa wa NYS amesema vizuri sana kwamba hapa tuko na vijana 1730 ambao walienda NYS wakapata training alafu wakatoka, na sasa wako hapa wanatafuta kazi. Na nimesikia kuna mpango ya kujumuisha hao vijana 1700 kwa hii kazi. Ningekuomba hiyo kazi tafadhali exclusively iwe ni kazi itafanyika na vijana wa hapa, nikenda wanakuwa kununge gitunguru kana teguo, ili ile expertise ambayo haiko hapa ni sawa kama itatoka mbali, lakini kazi yote ambayo inaweza fanyika na vijana wa hapa tungeomba ipatikane hapa, kwa sababu tuko na vijana ambao wako na uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi sitaki nizindi hapo, lakini niko na furaha. Wale watu wataajiriwa kufanya kazi katika hii huduma hawatakuwa wanaishi mbali na hapa, watakuwa wanaishi hapa kwetu Runyenjes, ama namna gani? Kwa hivyo hii town yetu itakuwa na sura ingine ambayo itaridhisha sisi wote. So nashukuru, na kwa wakati huu nataka nimwalike Mheshimiwa Double N anje hapa atusalimie, anene machache, alafu nitawaelekeza mahali pengine. Karibu sana Mheshimiwa Double N.
Thank you. Our CS, Waziri Moses Kuria, our PS, our Governor, Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire, and all the leaders present, na wakaaji wa Runyenjes za mjambo. Bwana asifiwe. Ngethia ici arĩ Bwana asifiwe. Waziri, tuko na furaha nyingi siku ya leo kwa sababu umekuja hapa Runyenjes mara ingine kwa sababu ya mambo ya huduma, na tunakushukuru kwa sababu haya ni maombi ambayo tunaweza kusema yamejibiwa. Watu wa Runyenjes wamekuwa wakienda safari ndefu kule Embu Town kwa sababu ya mambo ya huduma. Wiki iliyopita tulikuwa na mambo kama haya huko mpande wa Mwea, Karaba. Saturday tulikuwa huko Karurumo na pia Kathangarire tulikuwa huko kwa sababu ya mambo ya huduma services. Huduma za kiserikali katika Embu County zimekuwa ngumu kidogo kwa sababu ya nauli mahali watu wanaenda na pia muda mrefu ambao watu wanatumia kutoka either Runyenjes ama Manyatta ama Mbeere North ama Mbeere South wakienda kituo kimoja tu ambacho ni cha huduma huko Embu Town. Na kwa hivyo siku ya leo tuko na wingi wa furaha kwa sababu huduma hii imeletwa karibu nasi hapa mji wa Runyenjes. Ombi langu ni kwamba waziri wetu, Ya kwamba hata tukianzisha huduma hii katika eneo hii ya Runyenjes constituency, ningeomba huduma hii pia ipelekwe kule side ya Manyatta, kutoka Manyatta ipelekwe huko Mbeere North, kutoka Mbeere North ipelekwe Mbeere South, so that every constituency iko na huduma digital center katika Embu County, kwa sababu itakuwa imepunguza mwendo mrefu wa kutoka kila pahali mtu akienda kuchukua huduma. Ombi lingine ningeenda kuomba waziri ni kwamba hata tukiongea mambo ya huduma karibu na sisi, tunajua malipo pia iko juu kiwango fulani fulani katika huduma services ambazo tunajua tutakuwa tunazipewa. Lakini ningeomba at least economy ikiwa safi, tuangaliliwe malipo hayo kwa sababu mengine iko juu zaidi, na tungeomba ya kwamba iangaliwe mambo ya ID renewal ama renew registration ya ID iko juu kiasi na malipo mengine hivi hivi. Na kwa hivyo ningeomba ya kwamba mwananchi wa kawaida pia anaumia. Kwa hivyo ningeomba ikifika pahali fulani, waziri, ukiwa kule juu angalie vile inaweza punguzwa, kwa sababu mwananchi wa kawaida atakuwa pia amesaidika. Ya mwisho, waziri wetu, ningeomba tu hata kama tumeambiwa katika Runyenjes tutaajiriwa wale wote ambao wamepitia katika NYS. Jambo kuu ni kwamba ni wote watapewa kazi hiyo ama kutakuwa na ile ya hapa kule? Hapa kule ni kusema ya kwamba huyu sio wangu, hata kama amehitimu, huyo si wa kabila langu, si wa ukoo wangu. Ningeomba wale wote ambao wamepitia katika NYS wapate kazi kwanza, alafu kama hawatoshi tuende diaspora. Na diaspora ni kusema ya kwamba labda kuna wengine wako katika eneo hili ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Sitaki kuongea mengi kwa sababu ya muda, lakini tunakushukuru sana sana. Lakini watu wa Runyenjes, mundu etiaga na kindu giake. Mundu etiaga na ndui na kindu giake. Tushukuru kwa sababu sisi ndio wa kwanza kupata huduma hii katika 47 counties. Na ningeomba ya kwamba ifanywe kwa upesi, isiwe ni ya kulalalala tu, ianzishwe alafu contractor atoke site. Akitoka site tutapambana na yeye, tutamtafuta akuje aimalize, kwa sababu lazima tuanze on a good footing. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana. Thank you. Thank you so much. Mheshimiwa Waziri, ningependa kurejesha kwaya yetu ili waweze kutupa the theme song. Theme song yetu ya leo, leo tumesimama kidete kulete huduma mashinani. Na wakati kwaya yetu inaingia uwanjani, nimeona King of Kigosho Ngaruiya Junior, na kwa ruhusa ya waziri labda nitampa kifungo kimoja. Unajua Ngaruiya ukimpa microphone ataimba mpaka kesho asubuhi. Kwa hivyo kwa ruhusa ya waziri nitaangalia nafasi na nitampa dakika chache Ngaruiya, kwa sababu tumeketi sana tangu tulipofika. Akiona ni vyema na yafaa tupe kigosho kifupi. Lakini kwa sasa uwanjani mgeni rasmi kwaya yetu ya huduma wakisema leo tumesimama kidete kuleta huduma mashinani. Mkiwa tayari mtupe wimbo.
Mazuri kwa kwaya yetu wanapoondoka uwanjani, wimbo ambao ni kilele cha sherehe hii ya leo. Leo twasimama kidete kuhakikisha kwamba twaleta huduma mashinani. Wizara inayosimamiwa na Mheshimiwa Moses Kuria pamoja na makatibu wake akiwemo Mheshimiwa Amos Gathecha na vile vile PS wetu anayeshughulikia masuala ya performance, tukisema hongera kwa kazi nzuri inayofanywa na wizara yetu. Nazidi kuwakaribisha wote ambao wanajiunga nasi, wale wako nasi hapa moja kwa moja na wale wanaotupata kwenye mitandao ya kijamii na hata moja kwa moja kwenye runinga zetu. Mjihisi kwamba mko mahala panapostahili, sherehe ikiwa ni uzinduzi rasmi wa Huduma Center yetu ya kidijitali hapa Runyenjes. Kwa nafasi hii, kwa ruhusa ya mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Moses Kuria, nitamwalika King of Kigosho Ngaruiya Junior.
Aya. Mũrĩega. Maine kana matikaine? Ndiraigua maine kana matikaine? Maine. Ndiraigua maine. Ndũkĩoe guoko gwaku ũgĩthiĩ gũciara raini ũguo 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 ũguo. Yani mũkĩte ũguo. Kai, yani mwĩ serious ũguo. Ndũkĩgeithie mũndũ high five mwĩre hey. Mũgeithie rĩngĩ mwĩre hey. Wona mũndũ ũtarakũgeithia nĩ kĩũndũ mwĩre hey. Yani nĩ mwendete Moses Kuria ũguo. Wabindulia wa CS Moses Kuria. Yani nĩ mwendete gavana ũyũ ũguo. Yani mũrĩ a gavana, hey, gavana. Wabindulia gavana Cecily Mbarire. Yani rĩu nginya mũmbunge wanyu nĩ mũkũrinũ. Mwĩ serious nĩ mũkũrinũ. Mũkũrinũ ũyũ. Ũyũ. Areke njigue ngemi ciake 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 ciake. Nĩ mwendete women rep witũ. Oya moko na igũrũ wapi kelele. Lolo ũcio mũriganĩtie mũnyite guoko, shika ye mkono, nyita guoko, nyita guoko, nyita guoko. Wona mũndũ ũtarakũnyita nĩ kĩũndũ, mũnyite, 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 na wamũnyita. Ugai na hinya, na wamũnyita. Inyuĩ no mũtũme mũndũ ndakarĩhwo, na wamũnyita. Ndũkĩmũnyite na hinya, na wamũnyita. Aya muoe na igũrũ ũguo, muoe na igũrũ ũguo, mũrũgamie ũguo kahora ũguo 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 ũguo. Ndũkĩmũrũgamie, mũrũgamie, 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 ũcoke ũmũgeithie ũmwĩre geithia mũndũ. Ngoja DJ, wona mũndũ ũtarakũgeithia nĩ kĩũndũ, mũgeithie rĩngĩ, geithia mũndũ. Inyuĩ mũtireka ũrĩa ndĩrauga, geithia mũndũ. Ndũkĩmũgeithie wega, mũgeithie. Rĩa mũico hĩmbĩria mũndũ. We, Ngai, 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 oi, mũkũrinũ, mũkũrinũ, mũkũrinũ mũmbunge. Nĩ mwĩharĩria tũine? Harĩa atumia ndona makĩina wega harĩa, ũkai, ũkai atumia aya, ũkai haha. Ũkai tũine haha. Wapindulia hawa mama tafadhali. DJ twende kazi, twende kazi. Aya maraina, Weka makofi juu. Ũkai haha tũine. Gũtirĩ mũndũ ũkũmũria, ũkai haha. Ũkai haha. Weka makofi. Mũtie hiũrie. Aha, aha. Ndirona atumia. Ĩtũre. Meko atumia, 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 atumia. Atumia meko. Ate. Ye maguta makai. Atumia ugaibu. Luka, luka. Tokiroge. Meko atumia. Aha. Meko atumia. Wamama wako wapi? Wamama wako wapi? Luka, luka. Wako wapi? Siwashiki. Luka. Eturenda maguta. Luka, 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 luka. Kila moja luka, luka. Siwashiki. Ugaibu. Luka, luka. Luka, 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 luka. Luka. Kai wenyoto. Mekwatumia. Luka, luka, muko wapi? Siwasikii. Aha. Mekwa iretu. Luka, luka, luka.
Ate kuma irathĩro. Ndukiruge, ndukiruge, ndukiruge. Ndukiruge. Aha. Ugaibu, ugaibu. Wapi nduru? Luka. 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 Luka namna hiyo. Eko huo. Hivyo. Aha. Aha. Siwasikii. Pande mko wapi? Aha. Inua. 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 Atumia ugai, ugai, ugai. Luka, Luka, Luka. Ugo, ugo. Ate. Luka, Luka, Luka. Luka. Ogwo. Aha. Bakwatumia Luka. Mutine arĩa me mũciĩ mona mũkĩina mũtine. Mũtiruge. Mũtiruge. Wapindulia gavana sisi ni mbali. Luka. Aha. Ndiraigua. Ndiraigua. Aha. Aha. Siwasikii. Luka. Beo ya Ngai, beo ya Ngai, beo ya Ngai. Wapindulu. Eko ũguo, eko ũguo. Ũguo, ũguo. Luka biũ. Aha, aha. Siwasikii. Kiundo. Eka kugo. Weka mguu. Hata wewe uko nyumbani. Hata nyinyi mko nyumbani, twende. Hata nyumbani. Ehe. Ehe, ehe. Ehe, ehe. Ĩro cio ngoro yakwa nĩra. Ehe. Ehe. Tokeni hapa, endeni mkaketi. Tokeni hapa kabisa. Wapi ndulu?
Asante sana King of Kigosho Ngaruiya Junior, asante sana wananchi. Mwihurira irothe mugithi guikara thi kwa sababu ya muziki mzuri. Nitaomba mheshimiwa asiketi ili aweze kuendelea na ratiba. Mheshimiwa Karemba, tafadhali naomba tuingie kwenye ratiba itayofuata. Thank you sir.
Asante sana Ngaruiya Junior, King of Kigosho na sisi wote. Sasa kabla nimualike gavana wetu, nataka nitambue hapa kwamba tuko na waheshimiwa ambao wameweza kufika sasa hivi. Mheshimiwa wa kutoka Kagaari South, Mheshimiwa Susan Wariro. Naomba usimame ili uonekane mheshimiwa. Simama hapa mbele mheshimiwa. Haya, huyo ni Mheshimiwa Susan Wariro kutoka Kagaari South. Makofi yake. Alafu tuko na mheshimiwa kutoka Kieni South, Mheshimiwa Barnabas Njama. Huyo ndiye mheshimiwa, salimia waziri mheshimiwa. Haya. Alafu pia tuko na msimamizi wa Wimwaro, Hand of Radio, anaitwa Muremi wa Kamwendia. Kuja simama hapa mbele kwa dakika moja na usalimie waziri. Kijana mnono sana huyo.
Alafu tuko na pia msimamizi, nafikiria ako hapa, Mheshimiwa Betty wa Mwendani Radio ako hapa. Okay. Sasa ningependa kuchukua nafasi hii na kabla nikualike Mheshimiwa Gavana nikuombe kavaro gaka Mheshimiwa Gavana tuthondekereko gakorwo gai sawa kagie facilities cianake gucenjagia na gakorwo gai kega ta karia ka Embu Stadium. Kwa hivyo kwa ruhusa yako sasa Mheshimiwa Waziri, na kuomba uniruhusu nimruhusu gavana wetu Mheshimiwa Cecily Mbarire anje ahutubie wananchi. Karibu Mheshimiwa Gavana.
Thank you. Asante. Asante, asante. Ekarainde, thank you very much. Asante, asante. Asante sana. Thank you, please. Thank you. Asante sana, mubarikiwe. God bless you. Thank you so, so much. Waziri wetu wa Public Service, Mheshimiwa Moses Kuria, rafiki yangu, ndugu yangu, the PS Gathecha ambaye amekuwa huku Embu miaka mingi, our area member of parliament Mheshimiwa Muchangi Karemba, our women rep Double N, the Speaker of the Embu County Assembly Honorable Viriko, the MCAs here present led by the area MCA Mheshimiwa Edu, the County Assembly Clerk Jim Kauma, all officers ambao wametoka kwa national government and county government, na wananchi watukufu wa Embu Runyenjes constituency, hamjambo? Ngethie yuguo ciarerare, Bwana asifiwe. Asante. God is good and all the time. Asanti sana, nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo, na nataka kuomba msamaha waziri, nilikuwa nimekwambia utanipata hapa kwa kiwanja nikikugoja, lakini kazi ilikuwa mingi kwa ofisi. Lakini nataka kukushukuru sana Mheshimiwa Kuria waziri, kwa sababu kwa mawaziri wote wa serikali kuu ya William Ruto, wewe ndio waziri ambaye umekuja Embu mara mingi kuliko wengine. Mpigieni makofi. Na leo Mheshimiwa Karemba, naona ni vizuri tupatie huyu rafiki yetu, ndugu yetu jina ya Kiembu, na nyinyi ndio mtaniambia ni jina gani mzuri ya yule mtu anashinda kuja kuwasalimia. Mugendi. Mugendi. Mwauga tumwite Mugendi. Kwoguo Mheshimiwa Moses Kuria kuma umuthi ugetagwo Moses Kuria Mugendi kutoka kwa watu wa Embu, kwa sababu ya kuwa unatusalimia mara mingi na kuna mambo mingi sana tumefanya na wewe. Mheshimiwa Moses Kuria, sababu ya mimi kuja hapa siku ya leo ni kwamba serikali ya national na county ni kitu moja, kwa sababu watu wale tunafanyia huduma ni watu pamoja. Na pia hata kama mimi ni governor wa Embu County, sababu ya kuwa hapa ni kwamba mimi ndio chair wa UDA party, na ni jukumu langu kama chairman wa UDA party, the ruling party, kuja kusupport program zote ambazo zitakuwa zinatoka kwa Mheshimiwa William Ruto. And I want to take this opportunity kucongratulate our area member of parliament Mheshimiwa Karemba, kwa sababu najua vile amekuwa akisukumana mambo ya hii huduma, na alikuwa ananiambia vile inaendelea, na mimi nampatia support, na nikaongea pia na Kuria. And I want to thank you Mheshimiwa, kwa sababu najua constituency mingi zile zilikuwa zinangojea hii huduma center, lakini leo imefika hapa kwetu Runyenjes. And ukweli wa mambo ni kwamba hii huduma tulikuwa sisi wote Embu County yote tunaendanga huko Embu Town. And it is not easy Mheshimiwa Kuria, especially ukienda leo uambie kuja kesho, Ama kuja next week ujue vile maneno imefika. Hiyo transport peke yake ni pesa mingi sana. Kwa hivyo umetuletea huduma karibu na sisi, tutaweza kupata ID, tutaweza kuregister company, na nataka kuchukua nafasi kuambia kina mama na vijana, please register company zenu ndio muweze kuja katika county government. 30% ya tenda zote za serikali ya Embu County zinaenda kwa company za kina mama na company za vijana. Na tuna vijana wengi na kina mama wengi wameweza kuja Embu County na kampani zao. Tafadhali hiyo 30% ni yenu, kujeni niwapatie kazi, mfanyie wananchi wa Embu County. Pia Mheshimiwa Kuria, as I thank you kwa kufikiria vizuri mambo ya Embu County na hapa Runyenjes siku ya leo, nataka kukuomba ufikirie pia kutupelekea hii Huduma Center mahali inaitwa Kiritiri na Siakago, so that also Mbeere sub-counties are well represented. Mheshimiwa Kuria, I want to thank you kwa sababu tulipoanza ile County Aggregation and Industrial Parks tulianzisha na wewe. Na uliponiambia hiyo mafikira yako na President William Ruto na tukakuwa na mkutano kule State House, mimi nilikuwa governor wa kwanza kukubali hiyo aggregation park ikuje huku Embu County. Na sasa kule Mashanga kule Mbeere South tumeanza kujenga hiyo industrial park ya pesa half a billion, 500 million Kenya shillings. Kwa hiyo 500, 250 million imetoka kwa Mheshimiwa William Ruto. Pigeni makofi. 250 million imetoka katika kaunti ya Embu. Na hao waheshimiwa wa mbunge wa Embu County walipitisha hiyo pesa bila shida, wakasema wacha tujenge industry. Wacha niwaelezee sababu ya hiyo industry iwe ya maana kwetu. Hiyo industry tunataka kufanya kitu ambayo inaitwa value addition. Na mnasikia iko mbele, lakini tutaweka kila mahali aggregation centers, mahali yenu ya kuleta hizo produce zenu zote, ndizi, macadamia, avocado, maembe, hizo zote tutakuwa tunakuja tunachukua kwa wakulima. Kuna mahali tutatenga aggregation center ama soko ile mtakuwa mnaleta, tunaziteremusha mpaka huko mbele ka industrial park. Tuko na eka 150 acres ambazo tuko nazo huko. Tunafanya value addition ndio tuongezee mapato ya mkulima. Pigeni makofi. Na mjue kwamba hiyo aggregation park na hiyo industrial park haiwezi endelea bila ukulima wenu nyinyi watu wa Runyenjes. So nitakuwa nafanya kazi na nyinyi kwa karibu sana through our agricultural extension officers kuhakikisha kwamba hiyo industrial park iko sawa. Tuko na mpango na Mheshimiwa Moses Kuria ambaye atawaelezea kuhusu mambo ya TARDA, atawaelezea ile kazi tunataka kufanya huko, na I will not preempt vile waziri atasema, na tutakuwa na mpango na yeye ndio tuweze kupeleka vijana wafanye hiyo kazi huko. Na hiyo industrial park tutaajiri vijana kutoka Runyenjes, Manyatta, Mbeere North na Mbeere South. Na nikiendelea nataka kuuliza contractor yule amepatiwa hii kazi ya huduma, tafadhali usilete vijana na lori hapa. Runyenjes iko na vijana wa kutosha wa kufanya hiyo hata wamama wale wako na nguvu watakuja wafanye kazi huko. Wale wengine wataleta usoro na chapati, vijana wakule waweze kuendelea na kazi. Nigia kogoroko. Pia nataka kuongeza pale Mheshimiwa Karemba amesema tunataka hii project ianze na iishe haraka iwezekanavyo. Kusikuwe na delays hapo katikati, because we'd like the president mwenyewe aje aifungue, akifungua zingine ambazo tutakuwa tumemalizia wakati huo. Pia ningetaka kuwaambia nyinyi watu wa Runyenjes, ile mpango iko mbele yetu hapa Runyenjes. Kitu ya kwanza, mimi mwenyewe tuliongea na President William Ruto, na wakati alikuwa ananipatia soko ya Embu County ambayo iko Embu Town, soko ya milioni 800, Pia nilimwambia kwamba soko ya Runyenjes iko mbaya sana, na akakubali kutupatia milioni 250 ya kujenga soko yetu hapa Embu, hapa Runyenjes. Kwa hivyo tenda ilifanywa, nikafuatilia kabisa mpaka ikawekwa kwa tenda. Tunangojea ipatiane kwa contractor. President mwenyewe aje afanye ground breaking ya hiyo soko, na mimi kutoka sasa nitakuja ndio niweze kujipanga pale kwa Migembe, niweke mahali nitapeleka soko yote hapo, ndio waendelee kufanyia kazi hapo, siwezi waachilia. Tufanye kitu tunaitwa relocation kama vile tumefanya kule Embu, ndio soko ya Runyenjes ijengwe. Mi nataka kuwauliza, mnataka soko ijengwe asijengwe? Na tulikuja hapa tukafanya public participation, Mheshimiwa Karemba alikuwa hapo na watu wakakubali tujenge soko ya Runyenjes. So nataka mtu support kwa hiyo kazi. Kitu ya pili tutakuwa tunatengeneza huku Runyenjes ni soko ya Kathagere kule Kieni na soko ya Ena, tutakuwa pia tunajenga hizo mbili. Pia with partnership na national government, President amekubali kutujengea soko Karurumo na imeanza. Tulifanya ground breaking huko na Mheshimiwa Karemba, na tuko na ya Ogwere ambayo tunangoja itengenezwe. Pia tutakuwa tunaanzisha soko zingine ambazo zitakuwa zinaendelea huku Embu, ni soko ya Ishiara, ya Kangaro na Mbuvori kule Manyatta. Kwa hivyo hizo ndizo soko ambazo ziko mbele yetu, na hapa kuingia kwenda Ishiara kathoko kau kai Kawanjara, hata hiyo tunatengeneza ndio Embu iweze kuendelea vizuri. Nataka kusema pia, mnajua last year tulikuja hapa na mheshimiwa minister wa cooperatives, Mheshimiwa Chelugui, tukakuja hapa, tulikuwa hata na mbunge, na Mheshimiwa William Ruto anatupatia 800 million ambayo tutakuja kujenga KCC plant. Isikuwe ni kupeleka maziwa tu alafu inapelekwa Nairobi. Tutakuwa na factory kubwa sana ya maziwa hapa hapa Runyenjes. Kwa hivyo tutakuwa tuko na kazi kama sisi county government kuhakikisha tunafanya AI services. Nitukwambiriria services ya AI nigetha arĩmi mũkinyĩrwe nĩ mbegũ cia raithi, mũkũvota kuongerera ng'ombe cienyu tugie na iria rĩa kwĩgana rĩa kũbira factory yetu. Nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Hapo pengine ningetaka kusema pande ya mahospitali tunataka kuupgrade hii hospital yetu ya Runyenjes, tutakuwa tunaifanyia ukarabati, tuhakikishe tumeimodernize iwe hospitali mzuri ambayo inaweza kuwa na hiyo jina level 4. Ukienda hapo sio hospitali mzuri, tutatenga pesa kwa hii budget inakuja tuanze kujenga, na kwa sasa tunamalizia maternity ward ya Embu level 4 ambayo inajengwa saa hii, lakini tutaendelea na hiyo kazi. Nataka kuacha hiyo hospitali iko sawa kabisa. Kule Kianjokoma tuna upgrade health center ya Kianjokoma from level 3 to level 4, na tayari nimepata 50 million Kenya shillings ya kuja kujenga hiyo hospitali, ndio tuache kama iko kiasi ambayo inatakikana kama hospitali. Tutaendelea kuinua mahospitali hizo zingine zote, na ni vizuri niseme hii kwa sababu kuna watu wanazunguka wakiwaambia mambo ambayo si ya ukweli. Katika National Assembly, bunge kuu, mahali ambapo Mheshimiwa Karemba na Mheshimiwa Daboen anaketi, kulipitishwa act ya parliament ambayo inasema kwamba hospitali zote Kenya lazima ziwe na Facility Improvement Fund. Hiyo ni kumaanisha nini? Zile hospitali hatukuwa tunalipa kitu yoyote, sasa itabidi tulipishe kitu kidogo ndio hizo hospitali ziweze kujisimamia. Na sababu ya hiyo ni kwamba utakuta kama ni Ogwere dispensary, jiki kiisha, lazima yule amesimamia akuje Embu kwa county government kutafuta Shilingi 100 aende kununua jik ya hospitali. Watchman wakiemploy, lazima Embu County Government ilipe huyo watchman. Cleaner wakiemploy, lazima sisi wenyewe tulipe. Na hiyo imefanya hata pia wage bill yetu iende juu sana. Kwa hivyo tutakuja na public participation, tuongee na nyinyi, tuone ni pesa gani itakuwa sio mingi na sio ya kuwaumiza, tuweze kuwa na kiwango ya pesa inaokotwa hapo hospitali iweze kusaidia hospitali hapo hapo, na tunafungua accounts. Kwa hivyo nataka wale viongozi wanajaribu kuongea kuleta siasa na hiyo maneno ya FIF, muambie kwa sababu walishindwa kuwa MP, wakubali MPs wafanye kazi yao na mimi nifanye kazi ile sheria imepitisha. Netwegusana. Kitu ambayo nitahakikisha haifanyiki ni okay. Kitu ambayo nitahakikisha haifanyiki ni kulipisha watoto wa miaka 5 kuteremka. Lakini hiyo ingine tutaongea tusikizane, ndio hospitali zetu ziweze kwenda vizuri. Nikimalizia, hii stadium lazima tutajenga. Mheshimiwa Karemba, nimekusikia na tulikuwa tumeongea, hii stadium tutajenga ikuwe stadium ya maana, watu wetu na vijana wetu waweze kusaidika. Ya mwisho kabisa nikiketi chini ni mambo ya maji. Tutaendelea, tunataka kutengeneza Runyenjes Water and Sanitation Company, Ruwasco. Tuko na pesa ya kuanzisha hiyo mradi ndio tuweze kuwafikishia maji. Mwisho kabisa, bara yetu na njovi no nginya tuthie na ndui no mbere na mundu werwe ndakanthakie tondu ngamarutaga kwao nyomba na njovi icio ciao. Kwa hayo machache nataka kuita rafiki yetu Waziri Moses Kuria Mugendi aje atuongeleshe na tuambie ile imemleta hapa. Asante sana. Asante.
Asante sana Gavana wa jimbo la Embu, Mheshimiwa Cecily Mbarire, ambaye pia tunamuita kama Mutito na wengine wanamuita Kalinda na wengine ambao wako na network wanamuita chair wa chama tawala cha UDA. Mheshimiwa Women Rep wetu, Mheshimiwa Double N, rafiki yangu, ndugu yangu, na ambaye pia ni party leader wa Korino wote, Mheshimiwa Karemba, Mheshimiwa wote wa County Assembly mkiongozwa na Mheshimiwa Speaker, viongozi wote wa serikali kuu wakiongozwa na PS wangu Bwana Gathecha, viongozi wa Huduma Kenya wakiongozwa na Bwana Mugambi, chair wetu General Mwaniki wa idara ya NYS na Director General Bwana James Tembul, na watu wote wa Embu, Muriaro, Muriaro lingi, nisalimie kwa mkono, asante sana. Namna hiyo nimefurahi kuja hapa na nimeletwa hapa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la huduma. Huduma bora sio favor tunawafanyia nyinyi kama wananchi, ni jukumu letu kwamba nyinyi mpate huduma bora. Hiyo ndio jukumu ambalo mlitupatia wakati mlichagua Rais William Ruto na hawa viongozi wote, na tukapata nafasi ya kuunda serikali. Hapo awali mnajua mmekuwa mkitembea kutoka hapa mpaka Embu. Sasa tukimaliza huu mradi, hii huduma zote, huduma ya ID, huduma ya birth certificate, na wale ambao wamechoka death certificate, mambo ya good conduct, mambo ya passport, mambo ya NHIF ambayo tunabadilisha ikuwe social health, hayo yote utaweza kuyapata kutoka hapa hapa Runyenjes. Wakati nilichukua hatamu ya hii wizara, saa hii ni miezi 6, exactly on the day it is 6 months since I took over this ministry. Katika hiyo miezi 6, hapo awali nilikuta Tuko na Huduma Center 52 ambazo zimejengwa kwa muda wa miaka 11 iliyopita. Lakini kwa hii miezi 6 peke yake tulifungua Huduma Center kule upande wa Laikipia East, huku Nanyuki, na leo hii tunazindua the first Huduma Center ambayo pia itakuwa digital center. Yaani wale ambao wanataka kuja hapa kuchukua vitambulisho, kujileta hapa ni sawa. Lakini pia hapa tutakuwa na digital center ambao rais wetu ametupatia mwongozo ya kwamba tunaweza kufanya kazi kupitia kwa mtambo wa kompyuta. So katika hii pahali sio tu kufanya kazi kwa kompyuta kupata huduma za serikali, bali pia kwa sababu tutaweka wifi ya bure hapa Runyenjes katika hii huduma, vijana wa hii Runyenjes wote wanaweza kuingia hapa wakafinyafinya kompyuta, wanalipwa na wanaweka pesa kwa mfuko. Si mnasikia kitu inaitwa Taptengele? Sasa Taptengele imekuja mpaka hapa Runyenjes. Sio lazima nyinyi mwende hiyo Taptengele. Na tutafanya hii kazi katika constituencies zote za Jamhuri ya Kenya kwa ushirikiano vile mmeambiwa kati ya Huduma Kenya, shirika letu la NYS na NGCDF, kama vile tumeshirikiana leo na Mheshimiwa Karemba katika kuanza hii maneno. Na unajua mimi hufanya kazi kwa pahali ambapo nimekaribishwa. Nikushukuru Mheshimiwa Karemba kwa sababu wakati ulikuja nao maono ya kushikanisha huduma na hii maneno ya dijitali, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusema ndio, na tukasema ya kwamba leo tukianza mwezi wa 4 lazima hii kazi ianze. Pia tutakapomaliza hapa, tuko na mpangilio ambao tumefanya kama Huduma Kenya ya kwamba hata zile shirika za kibinafsi kama ni mabank, masako, mainsurance, watu wa Safaricom, watu wa Airtel, hao wote pia tutawapatia sehemu yao katika huduma yetu, ndio ya kwamba hata zile huduma za kibinafsi sio tu za kiserikali, wakuja hapo tuwapatie nafasi. Mtu akitoka hapo, unatoka na mambo ya ID, unatoka na birth certificate, unatoka na good conduct, na pia kama ulikuwa unataka kufanya laini yako ya simu unafanyia hapo. Ndio huduma tushirikiane na sekta ya kibinafsi tuweze kufanya kazi pamoja. Na nikushukuru mheshimiwa kwa sababu mimi niko na imani ya kwamba vile tumefanya leo, wabunge wetu wote chini ya mpango wa NGCDF watakuja tufanye, ndio kila sub county ikuwe na huduma yao ambayo pia iko na dijitali. Wale wa analog wanaingia analog, wale wa dijitali wanaenda pale wa dijitali, wale wa dijitali tunaomba pastor aombee wale wa analog, nao pia wavuke wakuje wapi, lakini hawawezi wakuja digital bila kufundishwa. So pia hapa ukikuja kuchukua ID ama kufanya application, tutakuwa na mafunzo, tunakwambia wewe kwa nini umekuja hapa na ungefanyia hii kazi kwa simu yako. So pia hii Huduma Digital Center ya Runyenjes itakuwa ni kama shule ya kuwafundisha nyinyi jinsi ya kupokea huduma za serikali kupitia kwa simu yako. Kwa hivyo sio lazima kila wakati kuja hapa. Mapenzi yangu ni kwamba mtu ambaye atakuja hapa ni yule ambaye anataka kuchukua hiyo kitambulisho, ama yule mtu ambaye anakuja kufanya kazi hiyo ataptengele hiyo ya dijitali hapa hapa. Ni mapenzi yangu sisi zote tuhame, tutoke analog tuingie katika Canaan ya kidijitali, na ambayo ndio itatusaidia. Hadithi ya pili leo ni mambo ya NYS. Zamani kazi kama hii tulikuwa tunapea makontrakta, wanajikokota. Unasikia vile Mheshimiwa Karemba amesema kazi inaenda inasimama. Saa hii ile ambayo tunaunda leo na tunaanza leo is a new revolution in this country. Hii National Youth Service hii ndio itakuwa contractor number 1 katika hii Kenya yetu.
Mambo ya kujenga nyumba kama hizi, mambo ya kujenga barabara, mambo ya kilimo, mambo ya water pans, mambo ya dams, mambo ya kutengeneza nguo za kuuza mpaka huko nje, hiyo yote, na pia mambo ya viwanda, hiyo yote itakuwa chini ya NYS. Na unajua huko China sababu waliendelea, walichukua makampuni, mashirika kadhaa ya serikali, wakayapea nguvu, wakawapea vifaa, wakawapea uwezo, wakawapea ujuzi, na ndio umeona China imeendelea haraka sana. Na mimi niko na hakika kwamba kupitia hii NYS yetu hii Kenya, kazi yote wanaifanya chap chap, inamalizika, tunasonga mbele, tunasonga tukisonganga, sio story moja mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hivyo wakati gavana umesema ule contractor atakuja hapa, huo contractor amekaa hapo na wewe, anaitwa contractor number 1 National Youth Service. Na unajua rais ametuambia kwamba pia mwaka huu tutachukua vijana 30,000 kwa NYS. 15,000 vile MCO hapa ametuambia tushachukua, na tuliwachukua kwa ile njia iko na uwazi kwamba tulitoa ratiba ya wale vijana katika wodi zote 1450 katika Jamhuri ya Kenya. Kila mtu akiingia kwa uwanja alikuwa anajua hii wodi yangu nitachukuliwa vijana wangapi. Sio kama hapo awali ambapo nafasi kama NYS zilikuwa zinachukuliwa na mabwanyenye na wadosi na viongozi wakubwa. Saa hii chini ya uongozi wangu tushadhihirisha kwamba hivi ndivyo Kenya itakuwa kutoka hapa kwenda hapo mbele. Mambo ifanywe kwa usawa, mambo ifanywe kwa uwazi, bila udanganyifu. Hauhitaji connection ndio upate nafasi. The only connection you need is internet connection. You don't need any other connection. Ukipata tu connection ya internet, hiyo ingine kila mtu atakuwa na nafasi. Pia tuseme katika mpango wetu wa NYS, sasa saa hii tuko na vituo 22 units hapa Yatta, pale Talbo, wapi na wapi. Na katika hizo units vijana wengi wakitoka hapo tunawapeleka zile TVET. Na hizo TVET tumekuwa na gharama kubwa ya kupeleka vijana. Saa hii kila mwaka tunatumia bilioni 6 masomo hayo ya TVET. Na ni TVET ambazo zingine ziko mbali. Sasa mimi na Mheshimiwa Rais tukakaa chini, tukabadilishana mawazo, tukasema kwa nini? Kwa sababu ameniambia kufikia mwaka wa 2027 lazima nichukue vijana 100,000 katika idara ya NYS training huko. Sasa hao vijana sababu watakuwa wengi. Na unaona saa hii tunachukua, mwaka uliopita tulichukua 20,000. Tukiendelea na huo mtindo itanibidi nitafute bilioni 30 kugharamia hiyo masomo ya TVET. Na hiyo ni pesa ambao hatuna. Mnajua tuliachiwa madeni, si ati tunalia, lakini lazima tutumie mbinu mpya. Ndio sasa tukaambiana na rais, tukishirikiana na wale magavana ambao wamejitolea, kuna zile tunaita vocational training center, na ambazo zingine ziko na wanafunzi wachache, hazina equipment, hazina mbele wala nyuma. Tushirikiane kuliko kutumia hiyo pesa mbali. Wale vijana ambao ni wa hapa wakitoka training na national service warudi hapa katika vocational training center ndio tuanze kazi. Sasa rais akanituma akaniambia, hebu tafuta wale magavana ambao ni chap chap tuanze kuliko kushinda na story. Gavana wa kwanza kukubali hiyo story ni Cecily Mutitu Mbarire. Kaunti ya kwanza kuja hapa mimi kuzunguka kuziangalia ilikuwa ni hapa hapa Embu, the first county. Vile vile nimekuja kuanzia hii huduma digital hapa Runyenjes katika Embu. Vile vile nilikuja nikaanza industrial park pale Mashanga hapa Embu. Yani Embu ni county number 1 katika serikali yangu. Ama ni aje? Si namna hiyo. Sasa nikazunguka nikaona kama VTC ingine hapa inaitwa Karurumo. Sasa hii Karurumo nikaenda nikaangalia ile kibao ya kufungua. Nikaona hiyo Karurumo Na mnaniona mimi ni mzee sasa. Mimi ni mugendi de mukuru. Nikaona tulizaliwa mwaka moja na Karurumo. Wakati mheshimiwa marehemu Kamwithi Munyi alianza hiyo hapo miaka mingi iliyopita. Sitaki kusema ni mwaka gani watoto wasitoroke, lakini ni zamani sana. Lakini niseme hizo VTC zote 26, sababu tunaweka framework, tumeomba msaada kutoka kwa University of Nairobi tufanye model, the business model ya hizo vocational training center. Sasa hizo za hapa tukimaliza tutasign MOU na huyu governor wetu. Halafu mimi hizo 26 hazitakuwa zinaitwa VTC, sasa zitakuwa NYS VTC mashinani. Ndio tukuja hapa. Tukianzia na hiyo ya Karurumo, ile ya Kangaru, nikazunguka mpaka huko Siakago, na tukaona hizo zinafaa. Kwanza tulete equipment. Hiyo mimi na rais tutatafuta. Governor ataendelea kujenga ma workshop, na sisi na rais tulete equipment, tulete walimu, tulete mambo ya mtihani, na sana sana hata hizo 26 kama Karurumo zitakuwa pia digital hubs, ndio hata wale vijana ambao wako mbali wapate wifi ya bure na waweze kuendelea na maisha yao. Si mnaona tunasonga mbele? Si tunasonga mbele? Story yangu ya tatu leo ni story ya Embu County. Hii Embu sio kwa makosa kwamba mimi naanzanga hapa. Kwa wale hawajui, najua wengi mnajua. Nilikuwa nioe msichana wa hapa Kianjokoma. Lakini kwa bahati mbaya kila nikimwambia nampenda ananiambia ni busy. So mimi nilikuwa nafikiria anasema ako busy. Sasa nikamuuliza, sasa wewe ukishida uko busy tutaoana lini? Lakini bado Muthoni najua ananigojea. Na kwa hivyo niko hapa, niko Uthoni kwa sababu ya Muthoni wa Kianjokoma. Na kwa hivyo niko na furaha sana ya kwamba kila kitu ambao mimi na fikira zangu, unajua wakati mwingine mimi nakuaga damu moto, testing ya hizo idea zangu inakuaga Embu County. Nikushukuru governor kwa sababu hakuna siku hata moja ambao ushanifungia mlango katika hii county. Kutangaza industrial park, rais alipokuja pale tulikuwa na Expo SME, tulitangazia hapa na tukaanza hapa Machang'a. Mambo ya hiyo VTC nilianza hapa, na leo mambo ya huduma jitume ama hii digital tutaanza hapa hapa katika Embu. Na nimeangalia na nimeuliza, nikaambiwa ya kwamba hapa Machang'a kazi inaendelea kwa kasi sana, na sasa tutapata shida ingine kwamba sasa industrial park imejengwa, mazao yako wapi? Ni muunge gavana Ibiri amesema nyinyi mrudi kwa mashamba kutoka Runyenjes, kutoka Manyatta, kutoka Mbeere zote mbili, na hata mkiweza zingine mnavuruta kutoka upande wa Tharaka Nithi, hata mkichanuka zingine zinapanda kutoka Kirinyaga, ama namna gani? Korea mbele tigweka atia tigokoroka, si ndio? Ndio nyinyi mkue mbele. Lakini pia hata mimi nitachangia katika hiyo story. Tumeongea na huyu governor, tumeongea na waziri dadangu, Waziri Malonza, tumeongea na jamaa fulani anaitwa ni CEO wa Tarda, na tumesema hii Tarda tumeongea na wao, na tutakuja hapa kama NYS watukodishe shamba ekari 10,000 tuweze hata sisi kama NYS ku set up unit number 23 ya NYS ikuwe hapa katika Embu County. Sioni habari mzuri. Sasa hawa matingatinga wangu wa NYS wakikufika hapa, maembe, mambo ya dengu, gwase, doma, ndio industrial yetu ya Machang'a isikose mazao. Lakini hiyo hatuwezi kufanya kwa nguvu, tutafanya mkitupatia ruhusa. Mmetupatia ruhusa tukuje tufukuze njaa hapa. Na hii idara yetu ya NYS ndio itatufanya tukue na food security in our country. Tutalima huko Tana River, tutalima hapa Tarda, hapa Embu, tutalima mpaka Wajir, tutalima mpaka Isiolo, tutalima mpaka huko Kilimon. Wiki jana nilikuwa huko Busia, tutaongoza mambo ya kulima mchele na mambo ya cotton, mambo ya sunflower, Mambo ya soya, mambo ya all those edible oils tutaongoza sisi tukishirikiana na mashirika ingine kama shirika ya irrigation. Na ni kwa sababu sisi tuko na deni yenu. Mliamuka mapema mkatuchagua. Na mimi kwa niaba ya rais na serikali yetu niwahakikishie, we will not let you down. Hatutawaangusha. Na mtuamini jameni. Si nyinyi ndio mlituchagua? Si mlikuwa na akili timamu? Si mlikuwa ama mlikuwa mmelala? Mlikosea kweli? Kuna vile mlikosea? Mimi niwahakikishie that the William Ruto government will not let you down. Na hizi kazi tunafanya tutaendelea. Hapo tu, hapa juu karibu tu mtaanza kuona matunda. Si umeona shilingi? Si umeona shilingi vile imepata nguvu? Na mambo bado. Mambo bado. Ila ningetaka nikimalizia ni kuuliza wafanyikazi wote wa serikali, ma PS, magavana, ma CS wenzangu, tafadhali leo hii tumebakisha miezi 40 ndio turudi kwa uchaguzi. Miezi 40. Gavana Mbarire, ukienda bank kukopa pesa, useme upatiwe miezi 42 kulipa, utaambiwa no, your contract ni less than that. Umebakisha miezi 40 peke yake, turudi kwa hawa wananchi. Kwa hivyo tuweke nguvu, bwana PS. Na huyu PS ni wangu, nasikia ni wa hapa Embu. Lakini PS tuko na story. Kuna kijana mmoja nimeona anakaa kama ako 30 year old, anafanana na wewe. Na nasikia ulikuwa hapa 30 years ago. Sasa hapana, hapo kuna kasuri. Wewe kijana, wewe ukae hapo, tutapitia pale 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 PGH tufanye DNA kidogo na ndio tuweze kufanya. Na kwa hivyo ndio nimesema viongozi wote wa serikali, mawaziri, ma PS, mimi kando na hii kazi ya NYS na hii kazi ya huduma, nimepewa kazi na rais pia inaitwa performance and delivery. Kazi ya performance and delivery ni kuangalia utendakazi wa idara zote. Na kuanzia mwezi huu wa 4, kila mwezi nitakuwa natoa ripoti kwa cabinet vile utendakazi huko. Na sababu mimi ni mtu wa ukweli, nikitoa kwa cabinet si pia niwaletee nyinyi mjue tunafanya kazi namna gani, ndio hata nyinyi mtufanyie mtihani. Kwa hivyo wale wataka kulala, mimi yangu ni kuuliza, tuliambiana tutafanya hivi, tumefanya hatujafanya? Tulisema hii barabara tutajenga, tutajenga, hatujajenga. Tulisema tutaletea hawa watu maji Rupingazi na hizo project zingine. Hiyo kazi yote ya kuangalia mambo ya afya, mambo ya nyumba, mambo ya shamba, hiyo iko chini yangu, na nitakuwa natoa ripoti kila mwezi kwa rais, ndio tupige watu wengine kiboko. Na nimalize kusema viongozi wa hapa Mount Kenya pia tuko na deni hawa watu. Asilimia 44 ya kura ya Rais William Ruto ilitoka hapa katika Mount Kenya region. Ni sisi tumepewa kazi. Rais amemaliza yake. Sasa ni sisi tukuje tuchukue maendeleo tuletee hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si rais ametupatia kazi? Si alitupatia AG wetu Muturi? Si alitupatia Kindiki? Akatupatia Linturi? Akatupatia Njuguna Ndung'u? Akatupatia Alice Wahome? Akatupatia Rebecca Miano? Akatupatia Mercy Wanjau? Akatupatia yule Zakaria Mwembu Jeru ule wa maji. Sasa tunamuuliza nini rais? Si ni sisi sasa tukuje hapa tuache uvivu, tuache uzembe, tufanye kazi, tusiwaangushe hawa wananchi na tusimwangushe rais. Na unajua hakuna unity ama umoja mwema kuliko kuungana tukifanya kazi, kuungana tukiulizana, hawa wananchi walituchagua, hawa wananchi tuliwaambia barabara, hawa wananchi tuliwaambia ajira ya hawa vijana. Sasa hiyo ajira tumeileta, tuseme ndio tumewaletea pale Mashanga, ndio vocational training center zetu 26 Embu zimeamka, ndio tumeleta huduma Jitume, ndio hiyo barabara ya PI tunafuatilia. Hiyo ni deni tuko nayo yenu na lazima tuwafanyie kazi. Nasikia wengine wakisema oh, tuungane tushirikiane, oh, kuna hatari. Ile hatari kubwa iko ni hawa wananchi kukosa chakula. Ile hatari iko ni hawa wananchi kukosa barabara. Ile hatari iko ni hawa wananchi kukosa maji. Ile hatari iko ni hawa vijana wengi Tunatoa katika mashule yetu na vyuo ambao hawana mbele wala nyuma, hawana matumaini. Kama muungano ni wa kufanyia hiyo kazi, ndio. Lakini kama muungano ni wa kutafutia watu wengine majina, bwana mkubwa, oh kingpin, oh nini, hiyo tumekataa. Tunataka umoja wa kufanya kazi, umoja wa kuulizana shida ya hawa wananchi, ya maendeleo, ya shule, ya maji, ya technical institute, ya industrial parks iko wapi? Hiyo ndio story tunataka. Na unajua hii bajeti tumebakisha miezi 3. Tumebakisha miezi hata chini ya 3. Tuingie ya ile ya 24-25 na ya 25-26. Kutoka hapo ni filimbi. Kwa hivyo hatuna wakati wa story ambazo hazina maana. Oh, kuungana kufanya hiyo ni upuzi. Ile tunataka saa hii ni tuungane, tuulize wananchi hawa kama deni yao ile ambayo iliyowafanya watupatie kura 44% kama tumelipa ama hatujalipa. Niguo ya itu. Na nimemwambia huyu Director General wa NYS, tumewaambia kwamba tuna vijana 1700 na kitu ambao wamehitimu miaka 4 katika idara yetu ya NYS. Hawa ndio watafanya kazi hapa. Na mimi najua hakuna haja ya kutoa vijana kutoka kwingine. Hawa vijana hapa Runyenjes wanatosha. Ya pili, kama kuna mtu wa Manyatta ambaye anataka tufanye hivyo, pia tutaenda kwake. Mheshimiwa Mukunji, mlango wangu uko wazi. Mheshimiwa Roko, Mheshimiwa Muriuki, mlango wangu uko wazi. Nyinyi pia msome kwa Mheshimiwa Karemba. Ameweka kiwango target hapo na nyinyi mfuate. Hakuna kona hata moja siko tayari kuenda, na ndio vijana wetu wapate kazi. Nitwaleka ndio andũ aitũ. Andũ aitũ no mũkara nyirũkere kana ngome gũkũ andũ aitũ. Andũ aitũ no mũnjethere kana muone mũthoni wake njoka ma andũ aitũ. No mũmwethe biũ tafadhali ndigaikome nayo na gũkũ nayo ho. Ngai tu amũrathime na mwĩke wega. Asante sana.